Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii, na haya ni makala kuhusu lugha ya Kiswahili. Dhima kuu ya lugha ni mawasiliano. Bara la Afrika lina lugha nyingi tofauti tu. Kiswahili ndiyo lugha inayoongoza kwa uzungumzaji Afrika, nambari ya 10 ulimwenguni. Ndiyo lugha yetu Afrika Mashariki, Afrika Kati, bara na visiwani. Lugha adhimu na tamu. Kiswahili ni lugha ya taifa katika nchi yetu ya Kenya. Lugha ambayo inafundishwa katika shule zetu kama mojawapo ya masomo makuu. Wanafunzi na walimu huvalia njuga somo hili kwa miaka mingi sana, maana mitihani ipo mbele yao. Nilipokuwa shuleni, mimi na wanafunzi wenzangu tulipenda sana somo la Kiswahili. Tulifanya vyema katika mitihani yetu. Tuliibukia kuwa wazungumzaji wazuri sana wa Kiswahili, maana ni lugha nzuri. Hadi leo hii, mimi na Wakenya wa rika langu tunakijua Kiswahili na kukienzi. Tofauti sana na wanafunzi wa siku hizi. Hawapendi Kiswahili. Wanasema kuwa ni kigumu. Wanapotamatisha mitihani yao ya kitaifa, wanainua mikono na kusema po, potelea pote. Da! Eti mimi na Kiswahili X. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na ninajua mdudu aliingiaje kwenye embe. Tazama matokeo ya darasa la 8 ya mwaka jana. Inauma. Walimu tuandae watoto kwa miaka 10 na zaidi shuleni, kisha waje kufeli mikononi mwetu bwana. Tena wanafeli lugha ya nyumbani, lugha ya baba na mama, lugha ya Kiswahili. Wazazi wanatuona kama watu watulie feli katika kuwafundisha watoto wao. Walimu wakuu wa shule wanatuuliza maswali. Ni kwa nini wanafunzi wamefeli somo lako? Tunaonekana kana kwamba tunazembea kazini. Tuambizane ukweli ndugu zangu. Bakora yangu itawapiga wengi, ila ili mgonjwa apone lazima sindano iguse nyama. Ingia mitaani uzungumze na vijana. Wanatumia shembeteng maana Kiswahili ni mzigo. Kwa nini? Hawakuona sababu ya kukipenda walipokuwa shuleni. Waandishi wengine wa vitabu nao wanataka kuonesha umahiri wao wa uandishi kupitia watoto wadogo. Unakuta mwandishi anatumia mabonge ya maneno, mwanafunzi akisoma kichwa kinauma. Wewe ulienda chuoni ukasoma Kiswahili ukapata shahada, ukawa mwandishi. Sasa unaleta shahada yako kwa watoto wetu wadogo wa shule za msingi na sekondari. Sisi hatutaki digrii yako, tunataka maarifa na ujuzi. Na ndipo utaona vijana wengi hawataki kuwa waandishi wa vitabu vya Kiswahili. Wewe mwandishi wa makala ya Kiswahili, nikuulize, umewamotisha vijana wangapi kuwa waandishi kama wewe? Umewatia shime wangapi kuwa waandishi wazuri barani Afrika? Au wanakuogopa hata kukusalimia? Maana umejaza mabonge ya Kiswahili kwenye midomo yako. Kila wakati ni kuwakosoa watu wanapotumia Kiswahili. Eti wanatamka vibaya, mara wamevurunda lugha, mara sarufi wameibaranga. Tunawajua bwana. Mwisho, mnaotahini mitihani ya kitaifa ya Kiswahili, hivi kuwa katika kutahini kwenu mnatahini kulingana na viwango vya elimu au mnapachika tu? Haya, niambieni, mbona mwanafunzi atoke kwenye chumba cha mtihani akilia kwamba hajaelewa ufahamu? Kenya nzima watoto wanalia, fahamu zilikuwa balaa, zilikuwa ngumu. Kwani mlidhani kwamba mnatahini watoto wa chuo kikuu? Mmepanda mbegu ya watoto kuchukia Kiswahili katika maisha yao. Huyu mtoto anatazama matokeo yake na kusikitika, maana anasema Kiswahili kimeniangusha. Niambieni, huyu mtoto atakuja kukipenda Kiswahili lini? Atakuja kukienzi na kukizungumza daima lini? Acheni kukiangamiza Kiswahili bwana. Kisha hamna aibu, mtakimbia katika vyombo vya habari na kuwalaumu watu wengine eti wanavurunda Kiswahili. Tunawajua sana bwana. Mimi niwape kielelezo tu. Kioo cha jamii. Mwandishi wa riwaya ya Vumba Hassan Mwanawali ni mlumbi stadi wa Kiswahili, mcheshi tena mkaramfu, kipenzi cha wengi. Ni nani asiyemjua? Hana mapepe kama akina fulani. Akiongea wazee kwa vijana, wazazi kwa watoto humwelewa, maana anajua kuteka hadhira. Sio kama nyinyi. Mkipewa nafasi za kuongea Kiswahili mnaanza kurusha makombora ya misamiati na hau na vitanzandimi ili tu muonekane mnakijua Kiswahili kuliko wengine. Mnafanya watu wanachukia Kiswahili. Mwisho, walimu mnaofundisha shuleni, mtoto anapotumia Kiswahili mnamwadhibu, mnampa diski, mnasema kwamba amekosea, kwamba yeye ni mshamba fulani hivi. Unaadhibu vipi mwanafunzi ambaye anatumia lugha ya baba na mama, anatumia Kiswahili, kisha mnajiita walimu? Pia nyinyi mnachangia sana katika kufelisha Kiswahili nchini. Mwache watoto wazungumze Kiswahili. Na ukiona shule inajaribu sana kukuza Kiswahili, imepatia Kiswahili siku moja kwa wiki nzima kwa wanafunzi kuzungumza Kiswahili, na hata walimu wenyewe hawatumii Kiswahili sanifu. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.